Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo tutajifundisha namna ya kutengeneza keki ya machungwa ukiwa nyumbani kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na kwa mahitaji yetu leo tuko na unga wa ngano, nimetumia vikombe viwili. Na hiyo hapo nimeweka kijiko kimoja kikubwa cha baking powder, na pia tutaweka chumvi kiasi kwa sababu ya ladha. Na kama unatumia self rising si lazima uweke baking powder. Utaenda tu na vipimo vya vikombe viwili. Changanya unga wako uweze kuchanganyikana vizuri na baking powder na chumvi. Alafu uanze kuchuja. Tunachuja kwa sababu kama kuna chembe chembe zozote ziweze kutoka. Huo hapo ni unga wetu kama mnavyoona uko tayari, kwa hivyo tushamaliza hapo. Na hiyo ni sukari, nimetumia kikombe kimoja kikubwa. Hayo ni machungwa nimeyakatakata na maganda yake, nimetumia mawili. Na hayo ni maji ya machungwa, nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Hiyo ni vanilla essence na hicho ni chombo chetu cha kuoka. Utachukua blender yako, weka machungwa na utaweka mafuta. Na leo katika mafuta yangu mimi nimetumia nusu mafuta, nikatumia na nusu blueband. Unaweza kutumia butter pia. Nimeweka butter, nimeweka hiyo mafuta yangu na blueband na nikaweka na mayai yangu nika blend vizuri hadi kila kitu kikachanganyikana. Baada ya hapo utachukua ile sukari yako utaweka kwa dishi, utaweka na mafuta yako uweze kuchanganya vizuri kama ninavyofanya hapo. Na nimesema kama una butter unaweza tu kutumia butter, na kama utatumia blueband pia utatumia tu blueband, utaweka kikombe kimoja ama utaweka kikombe kimoja mafuta, vyovyote vile. Muhimu upate keki yako vizuri na iwe tamu. Baada ya kuona kila kitu kimechanganyikana, utaweka ule mchanganyiko ulio blend, na hapo umekuwa mzito sana. Kwa hivyo polepole pole, na uhakikishe umetoa kila kitu. Uendelee kuchanganya kama ulivyofanya. Na vipimo nitaandika hapo chini kwenye description box, nadhani itakuwa rahisi sana kwa mtu kuelewa. Mashallah, rangi yake nzuri sana, yani ni rangi ya machungwa yenyewe na ni tamu sana pia. Kama una mchapo pia unaweza kufanya hii shughuli ambayo nafanya mimi hapa. Unachanganya, unahakikisha kila kitu kinachanganyikana na usiwache yani mahali popote pagande. Anza kuweka unga wako, na unga unaweka mara mbili, yani unaweka nusu alafu nusu baadaye. Natumai mmenielewa. Utachanganya changanya vizuri hapo. Endelea kuchanganya, alafu weka tena ule unga wako uliobakia na uchanganye vizuri hadi kila kitu kichanganyikane. Sasa weka yale maji yako ya machungwa, nimetumia kijiko kimoja kikubwa, na tutaweka vanilla essence, nimetumia kijiko kimoja pia kikubwa, na hayo maji ya machungwa nimekamulia pale pale katika yale machungwa mawili ya kwanza. Sikuongeza chungwa la tatu, yale mawili hapo hapo ndio nilipata maganda na nikapata na nyama na nikapata na maji ya machungwa. Changanya vizuri kama navyofanya hapo. Nimesema kama una mchapo pia unaweza kufanya hii shughuli, kwa hivyo usijali. Baada ya kufanya hivyo itabidi pia tuweke maziwa kikombe robo, na nimetumia mimi measuring cups. Kwa hivyo kama hauna measuring cups utakisia, utaweka tu kiasi robo ya kikombe kama mnavyoona hapo. Hicho ndio kipimo nilichotumia na nimeweka tu once na nikaendelea kuchanganya. Na hakikisha oven yako umeshaiwasha kama kwa dakika 10 hivi, ili ipate ule mvuke mvuke vizuri. Keki ikiingia itaiva kwa uharaka na haitatoka mbichi. Na pia katika chombo changu cha kuoka nilikipaka mafuta ama samli ama hiyo blueband pia, alafu nikanyunyizia unga. Na hivyo nimefanya, huwa inasaidia keki inatoka kwa urahisi, haupati shida, yani huwa hausumbuki. Alafu keki yetu tutaibake kwa moto wa 180 dakika 35 mpaka 45, na inategemea kila mtu ana oven yake Na kuna vile oven zenyewe huwa, yani kila oven ina mambo yake, kiufupi ni hivyo. Kwa hivyo hakikisha keki yako huitoi mpaka unapoweka kijiti kitokee kisafi, basi keki yako itakuwa tayari. Na keki yetu iko tayari kwa kuoka kama mnavyoiona hapo. Baada ya kuweka mchanganyiko wako, utaigonga gonga ili uweze kutoa ule upepo wowote ambao utakuwa uko, ili keki yetu isiwe na matundu matundu ama mashimo mashimo. Na keki yetu yani ni laini sana, ni tamu sana. Msisahau nimesema nimeweka nusu Blueband na nusu mafuta ya kupikia ya kawaida. Keki yetu mashallah iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Kama uko na swali lolote unaweza kuandikia hapo chini.